Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa Bunge, mambo mawili mafupi alafu tangazo. Mambo mawili, wakati Mheshimiwa Condester Sichalwe akichangia, alizungumza kwenye mchango wake kuhusu ubora ama udhaifu wa bidhaa kutoka China. Sasa kwa namna alivyozungumza na kwa sababu muda wake ulikuwa ni mfupi na taarifa zikawa nyingi kidogo, nikashindwa kumpa fursa kwa wakati huo. Sasa ule mchango kwa namna ulivyosemwa kwa ajili ya kulinda mahusiano yetu na nchi ya China, isije ikaonekana kwamba pengine wamesemwa humu wale wanaotengeneza bidhaa huko kwamba pengine hazina ubora ama zina sura fulani hivi. Kwa hiyo mchango huo wa Mheshimiwa Condester Sichalwe kwenye hilo eneo la ulinganifu wa ubora ama udhaifu wa biashara unaondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge. Waheshimiwa Wabunge, jambo la pili ni kuhusu jambo ambalo limejitokeza kwa ukubwa sana hapa bungeni, na kwa hivyo waheshimiwa wabunge, kwa michango yenu serikali imetoa maelezo kwa kirefu na pia mawaziri wamechangia zaidi ya mmoja kuhusu hoja hiyo. Na fikiri ni muhimu kuliweka sawa ili isije ikaonekana bunge limeingia kuwa sehemu ya huu mchakato, na hata serikali ambapo imetoa maelezo ya ziada humu ndani ni kwa ajili ya kuwapa waheshimiwa wabunge ufahamu wale waliochangia. Kwa hivyo isije ikatokea mahali pengine jambo limeenda kwa namna hii, kwa namna ile, alafu bunge linapaswa kufanya kazi yake au kamati inapaswa kufanya kazi yake, ikaonekana kuna mahali bunge lilishiriki kwenye mchakato. Mchakato huu ni wa serikali na mchakato huu viko vyombo vya serikali vinavyosimamia na wizara inayohusika kuhusu ili jambo lililochangiwa la muunganiko ama kuungana kwa Twiga Cement na Tanga Cement. Kwa hivyo lieleweke hivyo, bunge si sehemu ya mchakato, na kamati yetu ukisoma taarifa yake hilo jambo halimo. Lakini kwa sababu wabunge wamepata taarifa huku na kule, kokote walikozipata, wasingeweza kuzuiwa kusema kwa sababu ushauri unaruhusiwa kwa ngazi hii. Sasa serikali itafanya nini na huo ushauri? Bunge litakuwa halijashiriki kwa sababu hilo jambo halijaletwa bungeni kwa utaratibu unaotakiwa kwamba bunge liamue ama bunge lishauri. Kwa sababu ili bunge lifikie mahali pa kwamba tumeishauri serikali hivi, lazima jambo lipite kwa utaratibu tulionao, lipite kwenye kamati, liletwe hapa na wao wawe wamelichakata. Ndio maana bunge lina sehemu yake ya kuishauri serikali, na kwenye kipindi hiki ambacho tunatazama makadirio ya mapato na matumizi, tunaishauri serikali, hatuisimamii, na tunaishauri kwa kuongozwa na kamati yetu inasema nini. Kwa hivyo yale ambayo kamati imeyasema humu na wabunge mmeyachangia, serikali inaenda kuyafanyia kazi. Haya mengine ambayo tumechangia kwa kila mmoja, kwa kadri serikali itakavyoona inaweza kuyafanyia kazi, itaenda iyafanyie kazi. Sasa tusije tukapeleka picha fulani kwamba jambo kama hili lishapita na bungeni, limejadiliwa, waziri kasema, mbunge fulani alisema. Bunge halijasema chochote kuhusu jambo hili, kwa sababu ili tuwe tumesema chochote lazima tuwe tumehojiwa kuhusu jambo hilo na linatoka kama maamuzi ya bunge. Kwa hiyo nimeona hilo ni muhimu sana lieleweke ili lisije likaleta picha ambayo sio. Kwa hivyo na vivyo hivyo ujumbe utakaokwenda kwa wawekezaji wetu, waheshimiwa wabunge, hatukuwazuia kwa sababu katika ngazi hii hoja haiko mbele ya bunge kimsingi kwamba tunataka kufanya maamuzi fulani. Kwa hiyo hata wawekezaji wawe na uhuru tu, yale yanayosemwa humu ndani wabunge wanaruhusiwa kuishauri serikali, lakini isije ikaonekana mahali Pengine uwekezaji hapa nchini, wawekezaji wanaanza kujadiliwa bungeni, alafu ndio serikali ikafanye maamuzi. Ni kazi ya serikali kufanya. Sisi litakapokuja kwetu tutalifanyia kazi kwa utaratibu ule ambao tumejiwekea kikatiba, kisheria na kikanuni. Nadhani hapo nimeeleweka vizuri. Kwa hivyo tunawatakia heri katika yote yale ambayo serikali mmeeleza hapa, tunawatakia heri. Na ikiwa yako ambayo waheshimiwa wabunge wameyazungumzia na mnaona mnaweza kuyafanyia kazi, yachukueni hayo mkayafanyie kazi. Yale ambayo mnaona waheshimiwa wabunge wamechangia lakini mngependa bado mchukue hatua tofauti na wabunge walivyochangia, ni haki yenu kikatiba kufanya kazi hiyo, kwa sababu ni kazi ya serikali. Litakapokuja kwetu, tutakapokuwa tunaisimamia serikali, pengine hapo mbunge sasa pengine hapo bunge sasa litaweza kufanya kazi yake ambayo inatakiwa.